Vipi ndugu yangu?
Safi, vizuri kama kawaida.
Uko vizuri? Mwananchi kindakindaki. Maandalizi yakoje kwanza kwenda kushuhudia Yanga Day?
Maandalizi ya Yanga Day yamekamilika kwa 100%.
Wewe kama shabiki sasa, vibe likoje?
Vibe yani liko vizuri, yani liko kwa 100%. Tumejiandaa, yani kama unavyoona nje hivi watu asubuhi saa 5 watu wamejaa. Tupo tumejaa hapa tunasubiria mambo yaanze tuweze kusherehekea Yanga Day. Mambo yaende vizuri.
Jiandaa kuruka sana humo ndani.
Yani tumejiandaa kuruka, tuko vizuri, tumekuja na leso kama tano tano hivi. Kama kawaida. Yani zote tunataka zichafuke jasho leo.
Unaamini mtawapita watani walichokifanya jana?
Leo tutawapita. Inawezekana tusiwapite kuna baadhi ya engo, lakini kuna engo naamini tutawapita. Kuna engo ambazo inawezekana tusiwapite, lakini kuna engo naamini tutawapita.
Lakini la kwao ulilitazama jana.
La kwao nimelitazama kabisa.
Timu yao pia uliiona namna ambavyo walicheza mchezo wa kirafiki?
Ya timu yao nimeiona, timu ya kwa iliyoingia iliyocheza first half nimeiona, iliyocheza second half pia nimeiona. Nimejaribu kuangalia timu yao ni ile ile, kwa kifupi timu yao ni ile ile, haijabadilika isipokuwa tu wameleta wachezaji wapya ambao mara nyingi hawawezi kuingia moja kwa moja kwenye kikosi, watakuwa anatolewa mtu alafu wale wageni wanafanyaje?
Wanaingia
Wanaingia. Timu yao ni ile ile, haijabadilika. Ndio ambayo ilianza dirisha dogo na ndio ambayo imemaliza msimu mzima na itaanza vile vile.
dirisha dogo msimu na itaanza tena hivyo hivyo,
Mimi yani pale naamini kuanzia nyuma mpaka mbele, kama ni mabadiliko, wale wachezaji wageni atachukuliwa mmoja mmoja, mgeni ndo ataenda kukaa kwenye namba ambazo za wachezaji baadhi ambao wameondoka. Lakini timu yao ni ile ile.
kwamba pia haitishi kwa ulivyoiona.
Yani nilivyoiona timu yao, yani kwa hizi timu ambazo ni madaraja ya kati haya madogo madogo, inawezekana ikawa itazisumbua, lakini kwenye hizi timu kubwa bado sioni ikizisumbua, kwa sababu timu yao ukiiangalia kuna maeneo haina balance. Yani eneo la midfield wamemwacha kiungo yule mwa Ivory Coast, wamebakisha viungo ambao ni wazawa wa katikati, ambao wa viungo wazawa wale ambao wanawachezesha wao wakina Kagoma na Kevin Nashon, ukiwaangalia sio viungo ambao unaweza kwenda wakakupa kitu kwa 100% kwenye mashindano yote. Wanaweza wakakupa 100% kwenye ligi, lakini kwenye mashindano makubwa kama Champions League ni ngumu sana, kwa sababu kule watakutana na viungo ambao wako vizuri.
Usajili wa Young Africans unauzungumziaje? Mmesajili sana wananchi jamani.
Usajili aisee, mwaka huu mwaka huu tumesajili sana. Usajili huu nadhani kama tumefanya usajili huu kwa jicho langu mimi nikiangalia sasa, kwa sababu tulivyosajili malengo makubwa sidhani kama ni ligi, kwa sababu the way hata timu ambayo tumemaliza nayo msimu ambao umepita huu ni timu ambayo watu walikuwa wanasema unga unga mwana, si ndio?
Umepita unga mwana bana, Mnashikilia roho
Lakini tunashikilia roho, lakini ukitazama bado ni timu ambayo ilikuwa inakuja kuwapa challenge. Hata hawa wakubwa wenyewe walipewa challenge. Simba alipewa challenge, Azam alipewa challenge, au akina Singida Black Stars walipewa challenge.
Singida
Kwa hiyo mimi nadhani kwenye ligi hata timu ile ile ambayo imemaliza ingebaki bado ingeleta challenge kubwa. Huu usajili nadhani umelenga kwa asilimia kubwa kwenda kufanya vizuri Champions League, kwa sababu huku kibongo bongo huku Yanga amechukua sana ubingwa. Yaani wewe unachukua ubingwa mara 5 mfululizo, sijui mara 32 unachukua ubingwa, lakini kwenye Champions League unashindwa kuvuka kidogo tu kwenda labda nusu finali.
mara tano mfululizo
Mimi naamini kwenye usajili huu viongozi, benchi la ufundi wanatakiwa waweke nguvu sana, yani effort iwe kwenye Champions League, na kwenye Champions League maana yake commitment iwe kwenye mechi za nyumbani.
finali Champions League.
Sio tunasajili kama hivi then tunaenda kule, yani commitment inakuwa ndogo, timu inakuja tunaiona ya kawaida, alafu inakuja labda tunashindwa kufanyaje, tunashindwa kuifunga, tunashindwa kuvuka kwenda hatua inayofuata nusu finali. Mimi naamini kwa safari hii, naamini viongozi kama watakuwa wameongea kabisa na wachezaji, msimu huu inabidi kwa haraka sana, kwa yani iwe isiwe, inabidi mashindano haya ya kimataifa ndio twende tukafanye vizuri. Lakini kwenye ligi sina doubt, kwa sababu timu nyingi kwenye ligi zina viwango, wachezaji wengi viwango vyao ni vya kawaida. Simba na Azam na Singida ndio wana wachezaji wanaweza wakakompiti sana na Yanga, ila hawa wengine yani timu zao ni za kawaida mno. Hata ikitokea timu imemfunga Yanga, unaona inaweza ikamfunga Yanga timu moja, baada ya hapo Yanga anamaliza ligi kafungwa mechi hii moja, kwa sababu wachezaji wake wengi pale wanajitambua. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, yani kwenye ligi mimi siwekei sana maximum kwamba siku na timu inaweza ikatusumbua.
Shukran sana.
Haya, nashukuru.